Ambie mama la mama.
Umepoa sana.
Yani see raha zimefululiza mpaka kiasi kwamba unahisi kama unakaribia kukifu, lakini kwa sababu sisi ni timu ya mpira wa miguu kukifu hakuna. Yani ziendelee tu kuwepo, yani ili tuendelee kunenepa, tuendelee kufurahi.
Ulirudi mapema lakini umekuja hapa kuwapokea timu.
Yani baada ya kurejea kutoka Zanzibar, likatoka tangazo ya kwamba timu itaingia saa 11 na mashabiki tunahitajika. Mimi mwenyewe ni shabiki kama mashabiki wengine. Nikasema hapana, mimi siendi, nitakaa hapa hapa. Kwa tangu nimeingia saa 8 nimebaki mpaka muda huu, mpaka timu yangu imeshuka, nione wachezaji wameondoka salama salimini. Na kweli kutoka Zanzibar tumerudi na kombe la FA. So unaenda Zanzibar unarudi na kombe ambao unagombea na Mlandege si nani nani, Yaani unarudi bandarini na kombe la FA CRDB Cup, kombe zuri jipya kweli kweli.
Ukorofi.
Yaani unajua kuna raha fulani hivi. Mwingine akienda Zanzibar anaenda kucheza mechi mbili anarudi na kombe, mwenzie hajashiriki, anasema naye kapata kombe. Lakini unaenda Zanzibar ni finali, na ikiwezekana na ikiwapendeza TFF, kuna namna ambavyo walitaka kutukwaza kama mashabiki,
Kivipi?
kutuwekea fainali Manyara kwenye kiwanja ambacho kinaingia watu 7,000 haikuwa haki yetu. Mashabiki wa Young Africans ni wengi mno ambao wanasafiri kuifuata timu yao popote ilipo. Bado katika huo mji husika ambao kunachezwa mechi kunakuwa na wanayanga kweli kweli. Kwa hiyo wanapohitaji kutupeleka kwenye michezo yetu, basi watupeleke kwenye viwanja ambavyo vinaingiza mashabiki wengi. New Amaan Complex ilikuwa ni fainali ya kipekee sana katika miaka hivi karibuni. Kwangu mimi binafsi nimeona fainali zaidi ya fainali 4-5, lakini haikuwa na mvuto kama ilivyokuwa kwenye Amaan Complex, kwa sababu kwanza uwanja unaruhusu kucheza usiku, na maana game imepigwa saa 2, mafataki kwa namna ambavyo limepigwa na watu walivyochukua kombe, yani ilipendeza kwa kweli. Lakini kuna fainali kama tumecheza fainali Arusha na Coastal Union, ilikuwa ni kwenye mechi, kwenye pichi
Sheikh Amri Abeid pa.
ilikuwa ni mechi nzuri, lakini kwa namna ambavyo mashabiki mpaka kuingia uwanjani inabidi saa 5 asubuhi uwe kiwanjani, game saa 10. Yani hata hizo fataki zinapigwa saa 12 jioni, yani ile taswira zile fataki raha yake ni usiku. Kwa hiyo New Amaan Complex ikiwapendeza TFF, basi wafanye kama ligi kuu ya Uingereza wanavyofanya kwenye FA yao, kwamba ikifika semi final na finali yenyewe kuna kiwanja maalum ambacho kitakuwa kinachezwa hizo mechi.
Kwamba
Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi binafsi, ikiwapendeza basi fainali zote au nusu fainali na fainali ziwe zinapigwa Amaan Complex, ikishindikana basi ipigwe Benjamin Mkapa.
kwa uwanja wa Amani umekuvutia zaidi, unatamani mechi zikapigwe kule.
Yaani si amani bwana, amani ni amani tu. Yaani amani ipo hapale, hakuna ugomvi, watu wanaangalia football. Unaona Wazanzibari ambavyo yani sawa, utakuta hawa mashabiki wa Yanga au wa Simba, lakini wanakaa kwa mchanganyiko, hakuna vuruma, yani ni amani, ni amani kweli. Lakini kitu kingine ambacho kinavutia huduma za ndani ya uwanja, kama vile vyoo, yani ni visafi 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 kweli kweli. Askari wa pale hawana purukushani za kumsukuma mtu wala kumgombeza mtu, ni maeleweshano, na maeleweshano ndio mazuri kwa mashabiki, sababu watu wamekuja kwenye starehe, lakini watu wamekuja kama wateja, wanahitaji huduma ya upendeleo, sio huduma ya unaenda uwanjani unapigwa virungu kama inavyokuwaga Lupaso. Mtu anaweza akaenda pale akaondoka akapigwa na virungu vya kutosha. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Amaan Complex inawafundisha watu wengine namna ya kupokea mashabiki, namna ya kuwahendo wateja wao ambao wamelipa viingilio. Na sisi watu wa mpira ndo tunataka vile. Yaani Manchester wao wanaingiza mashabiki wengi uwanjani, timu haifanye vizuri, lakini mashabiki wanawahendo, wanahendiwa vizuri kabisa, yani mpaka mshabiki anahisi kwamba anaenda kwenye starehe ambayo akifika hapati tabu. Amani hiyo starehe ipo ya mpira.
Kifupi, mmefurahi wananchi, mmekwenda kule, fainali ilikuwa ya kukata na shoka kweli kweli, dakika 120, lakini mwisho wa siku mikwaju ya penalty ikaamua Yanga bingwa.
Yanga ni bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga ni bingwa wa CRDB Federation Cup ambayo ni mara tatu mfululizo, makombe yote mawili, na kwa sasa ni rasmi pamoja na upya wake wote, lile kombe linaingia Jangwani halitoki mpaka mwakani watengeneze lingine CRDB, kama kutakuwa na championi mwingine na huyo championi mwingine ni Yanga. Hakuna yes.
Mwaka wa tatu mfululizo.
Kwa nini usiende kwa wengine?
Kumbuka kwenye haya mashindano ni mwaka wa tatu hatujafungwa. Tunacheza mashindano miaka mitatu hatufungwi na mtu yeyote kwenye haya mashindano. Kwa hiyo mwakani ni mwaka wa 4 tutachukua tena. Lakini kitu cha kipekee ambacho kimependeza ni kwamba tumetoa top scorer tena kwa mara nyingine. Kwenye hii CRDB tumetoa mfungaji bora, na maana tumetoa golikipa bora, na bado kwenye zile tuzo za msimu sasa ambazo wamedengua dengua na kuzisogeza sogeza mbele. Yaani kama mimi mshabiki wa Yanga, mimi nilitangaza jana rasmi kwamba nitaingia mahakamani kwenda kuishtaki TFF. Wamevunja kanuni. Yaani haiwezekani sisi mashabiki wa mpira tumemaliza saizi msimu, tunahitaji kwenda kupumzika. Basi tumalizane na ekaeka kwanza za mpira, tukibaki kwenye usajili, kwenye dirisha la usajili, sisi tunaamini injinia kashamaliza. Ila mbwembwe
Tayari ameshamaliza usajili wa msimu ujao.
yani injinia tena saizi kweli hajasajili mtu.
Godi, mbona bado?
Injinia saizi ashamaliza kila kitu. Kilichobaki ni kuwaachia makolo wajichekeshe sasa. Maana makolo ndo muda wao wa kujichekesha. Huu ndio muda ambao wanaongezeka kilo ujue.
Msimu ujao kwao.
Yaani saizi mimi nakupa zoezi. Ukifika kwa shabiki wa kolo yote, nenda na mzani wa kilo. Mwangalia na kilo ngapi, alafu baada ya usajili mwangalia na kilo ngapi. Utakuja kuniambia.
Kwamba zitaongezeka au zitapungua?
Yaani hichi kipindi cha usajili ndio kipindi chao cha kuongezeka kilo. Ligi ikianza ni kipindi chao cha
Kwamba wanafarijika. Kipindi hiki cha usajili wanafarijika.
kipindi cha usajili wanafarijika. Yaani kipindi cha usajili wanaweza wakaletewa hata Ronaldo kwenye mkutano mkuu, Cristiano namzungumza hapa. Wanaweza wakaletewa, au hapa leo Lionel Messi, si ligi zimeisha huko. Anaweza kawa Lionel Messi anataka kwenda mbuga za wanyama za Serengeti. Wajanja wa mjini wakamdandia, wakamwambia bwana, tuna mkutano ketu Messi, tunaomba ushiriki. Akaenda akashiriki pale kama mashabiki wengine duniani. Messi anaweza akaenda akashiriki tukio tu la kiungwana. Lakini wakaambiwa huyu Messi huyu msimu ujao anavaa jezi ya Kibu. Si umenielewa? Yaani alafu na madunduka yalivyo na udunduka yao wao wanalipokea kama lilivyo.
Kwamba wakakubali.
Messi msimu ujao hapa Messi, hapa Onana. Yaani utawakuta, yani hapo ndo kipindi ambacho wanaongezeka kilo. Hapo ndo semaji, hapo ndo wa moto semaji lao. Yaani kwenye hicho
Mashine na maneno hiyo.
hapo chuma unaona kama semaji letu hapo anaandaa plani za kukera. Kama bango linatakiwa likakae mtaa Msimbazi pembeni pembeni kwenye majengo, linakaakaaje? Yaani hivyo ni moment ambazo utazikuta Ulaya. Moment kama za Carlos Tevez kutoka Manchester United kwenda Manchester City, bango zito. Hizo ni moment ambazo utazikuta. Lakini sasa ndugu zetu, situation inayoiona saa hizi, ukimkamata Kisugu mwekee mzani. Ukimkamata Pasimili, unamwona Pasimilioni saa hizi kama karatasi, yani ukifanya anapepea.
Mzee wa Simba Ulaya.
Na kwambia mimi, yani hoi tabani timu imemchosha, imemkausha kweli kweli. Yani ukimkamata ule kama ule KMZ Wanda zile dread kama kachomekwa Isuka. Wewe unasema huyu Isuka, lakini ndio football kwamba saizi ni kipindi chao ambacho sasa wanatakiwa kurudisha afya, kipindi cha usajili. Baada ya kumaliza usajili, tukianza kazi ya kutafuta alama tatu, kuyasaka mataji, hicho kipindi chetu sasa.
Yanga wanasema kwamba Simba msimu unaokuja utaubonda sana unyonge basi sasa.
Ya. Mimi nawapa tahadhari moja, kwa sababu kwa jicho langu ambalo nazingatia kutizama kwelikweli, Young Africans atabaki kwa champion kwa sababu wana maboresho machache. Watadominate soka kwa muda mrefu, lakini mtu pekee ambaye namuona anaweza kuleta changamoto season ijayo ni Azam FC. Makolo nafasi yao ya ligi imeenda sana, ni nafasi ya 5. Yani hiyo hii msimu huu wenyewe kukaa hapo nafasi ya 3, yani wamekaa kwa rehema ujue za Mwenyezi Mungu, dua zilikuwa nyingi.
Haya 5.
Ujue walikuwa hawana timu ya kuizidi hata Singida Fountain Gate.
Simba hii. Simba unawachukuliaje?
Sasa wewe kwa mfano kwa Makolo pale mchezaji kama Bruno Gomez alikuwa nani?
Lakini
Maka ujue Singida Fountain Gate imekuja kubomolewa ujue. Imebomolewa sio mchezo. Wameondoka kina Rupia pale, kina Maruf Chekeo wameondoka, kina Bruno Gomez wameondoka. Unamjua Rodriguez alikuwa ameanza msimu. Wale wachezaji waanza msimu na wakumbuka vizuri wale wa Brazil winga huku winga huku, kina Shafi Batambuzi. Yaani madunduka kumaliza nafasi ya tatu. Kumaliza nafasi ya tatu. Sasa hizi kwanza inabidi watafute siku maalum wakati hata ng'ombe wamchinje, Washerekee kwa sababu msimu huu haukustahili kabisa hata wao kushika hiyo nafasi ya tatu. Tena wamefungamana pointi na Azam. Unajua kitu cha ajabu hiki? Sijui wachambuzi wa masuala ya soka watauchambuaje huu msimu kwa Simba. Yaani labda watafute namna ya kuwajazia minyama. Lakini kama kweli, kwa sababu watu wa mpira tumekaa tunaangalia uje. Sio kwamba watu hawajui mpira, watu mpira wanautambua na quality wanazitambua. Simba hawakustahili kukaa nafasi ya tatu.
Kwamba ukiambiwa uwachambue Simba wewe Godi ungewachambua, wewe si mtu wa mpira.
Yaani ukiambiwa wachambue Simba kwa mfano msimu huu, kwanza walikuwa na msimu mbaya kweli kweli. Mtu pekee ambaye kwenye Simba unaweza ukasema huyu amekuwa na roho ngumu ni Mangungu kuto kujiuzuru. Yaani huyu ndio anapaswa kupongezwa. Yaani kwamba Mwamba akasema poa, mimi kiongozi, maneno pigeni, lakini mimi bado nitaendelea kuwa kiongozi wenu. Hiyo ndio mtu pekee ambaye anapaswa, lakini wengine wote wameboronga. Ahmed Ally anaweza akasema leo sisi tunataka ligi hii bwana Kiatu achukue FA, kafeli. Anaweza akasema tunataka tumalize nafasi ya pili, kamaliza watatu. Atakwambia dabi hii hawatoki, kawa tano. Yaani hakuna hata kimoja amefaulu.
Mashine ya maneno.
Chuma hicho kimepoteza kila anachokiongea leo, kesho akiingia mtaani hakipo. Kimetokea tofauti. Kafeli kafeli, wachezaji wao ndo mama mama, unaambiwa kaletwa Jobe. Yaani ni jobless kweli kweli, sio Jobe.
Mtaalamu huyo.
Yaani huyo ni ndio jobless, jobless, jobless. Umeambiwa sio kaletwa funga funga Swift. Yaani uwezo huo hujawahi kuona kwenye ligi yetu, umeletwa ndio huo wa kwanza. Kitu pekee ni Mangungu kukaza kwamba bwana mimi sijiuzuru na kwenye uchaguzi atapita tena na akapita kweli. Bana, yule ndo mtu pekee ambaye kafanya kazi kubwa kwenye ile timu, lakini waliobaki wote nonsense. Kwa timu ukitaka kuichambua kwa ujumla, ukienda kwenye pitch ndio unaharibu mechi nyingi, sio mechi na biashara wakustahili kushinda, refa ndio hivyo. Yaani ukienda mechi zaidi mechi 10 na wamepata pointi 3, mechi zingine wameondoka na pointi 1, lakini ukiangalia hiyo mechi, ukirudi kwenye analysis ya kawaida kabisa, unajua kabisa hapa hawakustahili kushinda, wamekwama.
Godi usinene ukamala.
Na kunena kumala maana yake Yanga saizi ni bingwa na uwezo wa kusema chochote. Yaani kama kuna kola anaweza akanijaji na akaning'ang'ania, basi aning'ang'anie kwenye data zake. Msimu huu tunaye MVP kwenye timu yetu, tuzo ina bang bang Stephane Aziz Ki, lakini tunaye mfungaji bora Stephane Aziz Ki, tunaye kiungo bora Stephane Aziz Ki.
Ambaye ni nani?
Si unanielewa?
Uko sambamba hapo.
Unanielewa vizuri?
Uko vizuri.
Yaani anastahili na ana kila sababu. Sasa nisinene ni Kamala, unataka nimnenee nani kwa Yanga hii? Wao hawapasi kuzungumza kwenye nchi full, na nikimsikia Kola anaongea hapa katikati, kwanza wakae chini watungamane, wakae chini watungamane, wakubaliane mambo gani wanataka kwenda nayo msimu ujao. Waende na porojo au wanataka kuja serious, waanze kwanza kushindana, wajue namna gani ya kumuondoa Azam nafasi ya pili. Hapo kwanza ndio pa kuanzia. Wakikurupuka, ukimsikia Kola anasema msimu ujao wanataka kuchukua ubingwa, ni kama timu imepanda daraja inataka kuwa bingwa. Yaani wewe timu yako yenyewe hapa ilikuwa inakaribia kukutana na Mashujaa kwenye mstari ule wa kwenda kushuka daraja ule. Alafu unakurupuka asubuhi unasema msimu ujao nataka kuwa bingwa. Kuna namna wanatakiwa wajifikirie mara mbili mbili. Waseti mipango yao, wajue namna gani kwanza wanampunguza Azam, lakini huyo Azam ambaye anataka kupunguzwa bado anaenda kuongeza quality. Kuna shida mahali kwa Makolo msimu ujao. Yaani shida ni kubwa hii mnayoiona msimu.
Na Azam pia atawasumbua sana.
Azam atawasumbua Makolo, sio?
Mtasumbuliwa ninyi.
Yaani tumwache mtu kwa alama 11 alafu aje atusumbue mwakani. Kwanza katika 11 apunguze hata 5. Tuwe mabingwa labda kwa alama 6 au 7. Hapo ndo katusumbua. Lakini mimi naamini kwa msimu ujao tutachukua kwa zaidi ya alama hizo 11 ambazo unaziona. Sisi tunastahili kucheza EPL. Yes.
Sio NBC Premier.
Na hiyo EPL yenyewe hataki kuwepo si United na anatakiwa awepo Manchester City.
Wewe hapa Tanzania.
Yaani sio hapa. Hapa tunaonea watu, hapa tunaonea na tunaonea kweli kweli, ni kama tembo umemwambia apite kwenye kundi la sisimizi, atakinda kinda kila sisimizi.
Kwamba mnaonea.
Yaani hapa kwenye ligi yetu tunaonea. Kama kuna namna ambavyo tunaweza tukafanya, basi Young Africans kombe la FA washiriki FA ya Uingereza, kombe la ligi kuu wakashiriki Uingereza, kwa sababu Manchester City anawaonea sana wenzie. Tofauti na hapo hakuna fair ya football Tanzania. Yaani Yanga kama anaendelea kubaki hapa, Wewe unamwona GSM? GSM unajua yuko serious na mzigo unajua wa matokeo. GSM yuko serious kabisa, kombe kila kombe hataki kuachana nayo. Kama ingekuwa timu nyingine hata lile basi la ubingwa lisingekuwa linakuja mara tatu mfululizo. Lakini kwa sababu tuko serious na mwakani litakuja tena.
Kutoka Uganda.
Sasa wewe basi linakodiwa tu kutoka Uganda, lianzie safari kutoka Benjamin Mkapa mpaka Jangwani, kazi yake inaisha, linarudishwa tena Uganda. Wewe kuweza? Wewe kuweza?
Naogopa sasa.
Kuna matajiri wengine walikuwa na vilabu vyao kuwachukua vikenta mabibo vya kwenda kubeba ndizi, utumbo ndizi, si nini, ndio wanabebea makombe. Yeye anabeba basi kutoka Uganda na likodisha mafuta kutoka Uganda, libebe abiria huyu. Linakuja kavu kama lilivyo. Huyo mtu uko serious na timu yake. Wamuache kama alivyo. Msimu ujao mabingwa tena. Tena tutaanza kwenye kombe la ngao ya hisani.
Ambao sasa hivi wanao wao.
Yaani kuna muda mtu alishika ile afa akawa anaongea ongea eti umepotea, si yule unamnyang'anya kwanza, analipa yule unamnyang'anya afu unamwambia haya endelea na pole zako.
Wanalipa pole kombe.
Akifikiria anapokonywa ngao ya jamii yenye mechi tatu si mbili. Vipi kwa kuhusu ligi kuu? Huyo lazima akae pembeni mapema. Kwa hiyo tutaanza na ngao ya hisani msimu ujao.
Kila la heri Godi, hongera sana.
Naenda kupumzika wananchi. Zanzibar raha sana jamani. Tukutane msimu ujao wananchi, nitawamisi sana. Najua hichi kipindi cha dirisha la usajili hichi tuwaachie madunduko kwanza, wapige pige kelele. Sitapiga mshono mmoja mzito sana katikati ya jiji la Dar es Salaam.
Wacha tuone mambo namna atakavyokuwa.